Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo ametoa muda wa mwezi mmoja kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma kuhakikisha anatatua tatizo la maji lililodumu kwa muda mrefu katika shule kongwe ya sekondari ya Mpwapwa. Naibu Waziri Jafo ametoa agizo hilo alipofanya ziara katika shule hiyo ili kukagua maendeleo ya shule hiyo kongwe wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Shaban Kwaka.
Agizo la Waziri Jafo limekuja baada ya kutembelea shule kongwe ya sekondari ya Mpwapwa na kubaki mdomo wazi, hasa baada ya kuona halmashauri inakosa shilingi milioni 4 tu zinazohitajika kutengeneza tenki la maji na kusababisha wanafunzi kuacha masomo na kusaka maji mitaani.
Na mlipofanya analysis, gharama ya kuchukua hiyo manake ni shilingi milioni 4. Sasa kwa nini milioni 4 na laki 7? Naibu waziri alitoa agizo hapa milioni 4 na laki 7, mpaka ameacha, tumeingia katika ubunge, mpaka ameteuliwa sasa hivi waziri mkuu, milioni 4 na laki 7, manake maji hayajafika hapa. Lakini kwa bahati mbaya hii ni taasisi. Tunapozungumza sasa hizi wanafunzi wanafanya mitihani. Nyefikirieni tu, are we serious katika hilo? Yaani unasema kabisa hapa milioni 4 na laki 7. Mimi nadhani nasema milioni 50, lakini milioni 4 na laki 7 tokea mwaka jana. This is not a priority.
Muda ukatolewa kuhakikisha tatizo la maji linakwisha kabisa.
Mimi nasema hapa ikifika hapa tarehe 29 mwezi huu, haya maji yanatakiwa yamefika hapa. Na naomba niwaambie, nikizungumza manake ninamaanisha. Injinia, umeelewa? Nikizungumza manake ninamaanisha.
Tatizo lingine likawa ni ukarabati wa bweni la wanafunzi lililoteketea kwa moto mwaka jana. Maelezo yakatakiwa.
Bahati nzuri tumewasiliana na watu wa TEA, Tanzania Education Authority, na wao wametuambia tupeleke zile estimate wataweza kujenga.
Kumbe kazi ni ndogo na wadau wa elimu wapo tayari kusaidia ujenzi wa bweni, lakini wenye dhamana wameamua tu kupuuzia.
Tatu, kwa sababu kujaza fomu sidhani kama unapiga grade unatengeneza barabara. Sawa? Mkurugenzi kutoka TAMISEMI. Hiyo fomu nataka unipe taarifa siku ya Ijumaa kwamba hiyo fomu ishajaza na ishafika huko. Sawa? Sawa. Hawa wazembe hawa tusiposimamia kila kitu kinaharibika.
Lakini shule nyingi kongwe za sekondari nchini zimechoka na hadhi yake inashuka kabisa kila kukicha. Nini mkakati wa serikali katika kuzinusuru shule hizo?
Ni kwamba jambo hili tutahangaika kwa kadri iwezekanavyo kuangalia hizi shule kongwe ikijumulisha na shule ya Mpwapwa zote zirudi katika hali yake ya kawaida. Katika mwaka wa fedha huu wa mwaka huu tunaenda nao sasa, tutaanza na baadhi ya shule, lakini kwa kadri tunavyoondoka nao ndani ya miaka yetu hii mitano tutahakikisha shule zote kongwe tumezirudisha katika hali yake ya kawaida ambapo kama ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Mpwapwa, Dodoma.